Ni maombi maalumu yanayofanywa na waumini wa kanisa la TAG boda ya Kasumulu yakilenga kumwombea Rais Magufuli pamoja na uchaguzi mkuu. Katika ibada hiyo inayohudhuriwa na mkuu wa wilaya ya Kyela Claudia Kita, inatoa fursa kwa serikali kutoa ujumbe wake unaowataka vijana kuwa nguzo ya maadili ili kuendelea kujenga taifa imara.
Na huduma za kiroho zinatusaidia sana. Kama serikali mmekuwa bega kwa bega, huduma za kiroho zinatusaidia kupunguza maovu katika jamii. Pale ambapo maovu na maadili yanaongezeka kwenye jamii, jamii hiyo haiwezi kufanya shughuli za maendeleo. Watu wataogopa kuibiwa, maana vibaka watakuwepo, wanaiba, kufanya hiki, wanaharibu. Lakini watu baada ya kufanya kazi za kujiletea maendeleo, wengine watakuwa walevi, wengine watakuwa wanavuta bangi, wengine vibaka huko, hawafanyi kazi za maendeleo. Lakini mwisho wa yote hawa hawaendi mbinguni.
Katika mahubiri yanayotolewa na mwenyekiti wa makanisa ya CPCT wilaya ya Kyela James Mwaisaka, akatoa rai kwa waumini kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano.
Tuna haki ya kujivunia. Na kwa kweli mimi ingekuwa ridhaa yangu ningesema inatosha kabisa, yani wala hatuhitaji hata kufanya kampeni wala kufanya kitu. Jamani, si mambo yanajieleza mazuri, si tunayaona? Kama uko kipofu ambaye huoni mazuri ambayo nchi yetu inajitahidi kuyafanya, pole. Mungu amekuchagua kati ya vyombo vingi. Kyela ina watu wengi, wengine kazi yao ni kufanya mauaji. Tunaelekea nyakati za uchaguzi. Wengine ni kuteka watoto wa watu tu. Kila kunapokucha unasikia walikuwa wanataka kuteka mtoto wa mtu. Kila kunapokucha nao ni shughuli zao. Lakini wewe je, na mimi je? Tumekaa katika viwanja hivi, Mungu anataka atuthibitishie kwamba sisi ni vyombo vya Mungu.
Akisoma risala ya uendeshaji wa kanisa hilo, Mesia Mwakyoma ametaja changamoto zinazowakabili kama kanisa.
Palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Moja ya changamoto kubwa inayotukabili ni kutokuwa na kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za taasisi hii. Ombi letu kwako ndugu mgeni rasmi, tunakuomba tusaidie angalau eneo moja la wazi pale Kyela mjini kwa ajili ya shughuli za kijamii. Ndugu mgeni rasmi, tunarudia tena kukushukuru wewe pamoja na rais wetu kipenzi cha Watanzania na hasa Wanakyela kwa kuwa na hofu kubwa ya Mungu na kuendelea kumjua yeye siku zote na kumtegemea. Zaidi ya hayo, tunakutakia afya njema pamoja na familia yako.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.